Naitwa Mary Stafford Mwasika, ni mzaliwa wa Ndandaro. Jana tumeondoka kwenye muda wa saa 12 hapa jioni, kwenye muda wa saa 1 ndio. Kaniambia namna bia mke wangu, lakini hela sina. Kamwambia mimi hela ninayo, twende ukanywe. Tumefika pale, akaagiza bia yake ya kwanza, kaagiza ya pili. Kamwambia mume wangu, nichukue chips hapo utakula? Akasema nitakula, nitajitahidi. Tunasubiri chips pale, ilikuwa ni foleni. Basi tukawa tunasubiri pale, tunakunywa bia zetu kidogo kidogo. Baadaye nikamwambia chips tayari. Akasema basi nenda kachukue mke wangu. Tobokeko kaja. Tumefika hapo darajani, akasemaje, kange mke wangu hujui hata kuogelea, tangulia wewe. Akasema Salumu tangulia wewe. Akasema tangulia wewe mke wangu. Basi nikatangulia mimi nikavuka. Na mtindo nilikuwa na mume wangu, nikivuka namsubiria ng'ambo ili naye nimuone anavyovuka. Kafika katikati pale nakuta tu kishindo tu. Akasema mume wangu ametumbukia kwenye maji. Kabidi mimi nianze kupiga kelele. Sasa vile alivyotumbukia kuna watu wengine walikuwa wanapita yale maeneo. Kabidi watu ndo waanze kutoa sasa msaada ili labda watamkuta. Ndio nashangaa mume wangu toka saa 4 ile mpaka sasa hivi.
Majina yangu naitwa Luitiko Donald Mwakalinga, ni diwani kata Ikama.
Kwa tukio ambalo tumelipata, je, ni kweli na la aina gani?
Mwandishi wa habari, tukio hili ambalo limetokea jana usiku ni la kusikitisha kidogo. Mwandishi wa habari, jana usiku ilikuwa mida ya saa 3:30. Sisi vijijini humu huwa tuna mtindo, ikipigwa ngoma tunajua kuna tukio. Saa 3:30 tumelala usiku, ngoma imepigwa, tukashtuka wananchi, tukaamka. Tunauliza, mimi kama ndio nauliza kuna tukio gani? Wanasema wana Mwakwenda, mzee wetu ni Mwakwenda, ni mzee maarufu kwetu kwenye kitongoji chetu hapo. Bahati nzuri mwenyewe naishi kwenye kitongoji hiki. Wanasema mzee wetu Mwakwenda amedumbukia kwenye maji. Nikasema, tukauliza amedumbukieje? Akaambia alikuwa anakunywa kwa sababu hapa ng'ambo kuna kilabu cha Ndora. Akasema alikuwa anakunywa hapa, anavuka na mke wake. Wanasema anavuka na mke wake. Sasa kwa sababu sijui kama ni pombe alikunywa au ni bahati mbaya tu imetokea, nasikia ameteleza kwenye daraja kadumbukia. Lakini bahati nzuri wananchi wa kijiji cha Iropa na kitongoji cha Ndwanga huwa wakisikia jambo wanashtuka sana. Usiku huo wakajitupa kwenye maji hiyo saa 4 nafikiri kama kasoro hivi. Wamejitupa kwenye maji, tumemtafuta kwenye maji, mwenyewe diwani nikiwepo. Na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji tukiwepo. Tumemtafuta kwenye maji kuanzia saa 3:30 hiyo hadi saa 7 kasoro. Lakini hamna mtu tuliyemkuta kwenye maji. Basi tukaona kwa sababu wananchi wamemtafuta kwa muda mrefu, tukasema jamani, ngoja tupumzike, tujipange, tuje kesho tuende kumtafuta. Kumekucha saa 12, kwa saa 12 asubuhi tuamkia tena kwenye maji, tukadumbukia tena kwenye maji saa 12 asubuhi. Tafuta yule mtu, tafuta kote mpaka kule chini. Hadi saa nafikiri mpaka ninavyoongea hivi bado tunaendelea kumtafuta yule mtu, hatujamkuta mpaka leo. Lakini bado tunaendelea kupambana kumtafuta yule mtu.
Asante. Labda kama diwani, kwa hali ya daraja tunaiona, labda kama diwani una mpango gani? Kwa sababu tumesikia wengi wanasema alilewa, alifanyaje, lakini kwa hali ambayo tunaiona kwa mtu ambaye hajalewa bado ni hatari pia kwa watoto, na tunajua tu lazima wanafunzi wanapita hapa. Kwa hali hii ambayo unaiona mheshimiwa diwani, labda unaweza ukaielezeaje?
Asante sana mwandishi wa habari. Daraja hili kwanza ninashukuru wananchi wa kijiji cha Iropa na kitongoji cha Ndwanga na kijiji cha Ndora, kata nyingine sasa hiyo, na kitongoji cha Ndora kwa kujitoa kutengeneza daraja hili. Daraja hili linatusaidia sana. Lakini na sisi kama viongozi tumepigania sana daraja hili angalau tuweke kiteputepu, kwa sababu kwenye kiteputepu cha Mianzi ukienda kwenye kijiji kingine husika, kijiji gani ambacho ni Rondo, kuna daraja, kuna kiteputepu. Lakini tuliomba kwamba bwana, tunaomba kwa sababu hapa ni katikati ya mji wa nani, kata ya Mwaya na kata ya Ikama. Tukakubaliana na diwani mwenzangu wa kata ya Mwaya na mimi diwani wa kata ya Ikama, tumejadili, tumeshapeleka kwenye halmashauri, tumepeleka kwenye TARURA, tunasubiri budget ili tuje tupewe kiteputepu. Lakini TARURA ametukubalia kwamba kuna muhimu sana kuweka kiteputepu hapa. Ndiyo mwandishi wa habari.
Labda kwa tukio hili ambalo limetokea, kama diwani umejifunza nini labda?
Nimejifunza kwamba daraja hizi za Mianzi kwanza ni shida kupitaji wake, kwa sababu kwanza haina nguzo pembeni ya kujishikia.
Kwa hiyo mtu hata asipokunywa ni hatari tu napo, hata asipokunywa. Tuseme kwamba mzee wetu alikunywa pombe, huenda tu kwa sababu daraja lenyewe ni hatari, linayumba. Kwa hiyo najua daraja hili ni hatari upitaji wake. Lakini tunaomba Mungu TARURA watujibu maombi yetu, watokee Kiteputepu, kwa sababu taarifa tumewapa na tunasubiri bajeti.
Asante.
Ndio.
Labda kwa tukio lilivyotokea, wewe kama wewe una mpango gani sasa kwa wananchi? Tutaendelea kupita au la?
Kupita mwandishi wa habari tutaendelea kupita, ila tu na washauri wananchi tupite kwa tahadhari. Maana hatuna njia nyingine, hatuna mitumbwi. Na ukiangalia Teputepu ambacho ni Teputepu cha Imara kiko mbali kijiji kingine ambao kutoka hapa ni kilomita kama 3 kwenda kule. Sasa tutakuwa tunapita, tunaomba wananchi tunapopita kwenye daraja hili tupite tuwe na umakini kupita kwenye daraja. Alafu kama ni pombe basi pombe jamani tunywe wakati, kama ni mtu wa Ndola unye pombe kiwa Ndola huko huko. Kama ni mtu wa Ilopa unye pombe kiwa Ilopa huko huko. Ila ukipita hapa kati hatukatazi kwamba kila ukipita hapo unye pombe, hapana. Naomba tunape tahadhari kwamba tunapopita kwenye daraja tuwe makini.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nganile Duni Mwakyusa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ndwanga kilicho katika kijiji cha Ilopa, kata ya Ikama.
Asante. Tunaona watu ni wengi sana hapa, lakini pia tunaona wana machozi kabisa. Labda ni nini?
Ni kweli kuna tukio limetokea jana, ilikuwa mida ya saa 4 usiku.
Sana usiku.
Nikapigiwa simu na kijana na kunipa taarifa kwamba kuna mzee amedumbukia kwenye maji, alikuwa anavuka darajani. Bahati mbaya akadumbukia majini. Nikajaribu kukimbia, nilipofika hapa kaangalia hali halisi, nikakuta watu ni wachache mle katika huo mto. Baada ya hapo ikabidi niende nikapige ngoma kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wengine ili msaada upatikane. Kweli watu walijitokeza kwa muda huo wa usiku, lakini tulipoingia toka ile saa 3 alipodumbukia mpaka saa 7 kasoro ya usiku tulitoka bila mafanikio yoyote.
Ya usiku. Kwanza wakati tunapata taarifa ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4.
Saa 4 usiku.
Kwa baada ya hapo, baada ya kutofanikiwa saa 7 kasoro hiyo, ikabidi tutoe taarifa kwamba naomba kesho asubuhi saa 12 tuamke tena tuingie majini.
Labda alikuwa nani? Ulipata vipi taarifa? Labda ni nani ambaye alishuhudia kabisa kumuona kwamba amedumbukia kwenye maji?
Aliyeshuhudia ni kijana mmoja anatoka Ipinda, alikuwa anavuka naye hapa, ndo aliyeshuhudia. Pia shuhuda wa pili ndo mke wake ambaye walikuwa naye.
Alikuwaje? Kwamba alikunywa au inakuwaje? Alikunywa.
Alikunywa.